You're bombing like a bomb with Giant Man.
Tajiri mkubwa kutokea nchini Marekani, huyu ni bilionea Bill Gates, yupo nchini Nigeria, Lagos, na huko masaa kadhaa yaliyopita alikuwa kwenye mkutano na kutoa speech, na kitu ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi hasa upande wa mashabiki kureact kwenye mitandao ya kijamii upande wa Twitter zaidi, na kuirejesha ile kauli ya New Cats and Old Cats ambayo msanii Davido alitoa hivi karibuni kwenye moja ya interview nje ya Africa ambayo alifanya kama sehemu ya kupromote album yake ya Timeless, na kudai kuwa yeye pamoja na msanii Wizkid L ndio wasanii ambao walitoboa mapema zaidi, yani kimataifa, na kisha New Cats kumtea msanii Burna Boy, Rema, Mayorkun, Asake kufuatia na wengi kuchukizwa msanii Davido kumjumuisha msanii Burna Boy kwa wasanii ambao yani wachanga ama wameweza kuchipukia hivi karibuni na kufanya vizuri. Sasa kwenye speech ambayo Bill Gates ameitoa, amesikika akisema kwamba muziki wa Afrobeat kwa sasa ni mkubwa zaidi kiulimwengu, na akadai kuwa hata mtoto wake wa kike wa mwisho aliposikia kuwa anaitembelea Nigeria, mtoto huyo akamwambia kwamba una bahati sana kwa sababu utapata nafasi ya kuonana na Burna Boy pamoja na Rema. So Bill Gates hapa akasema kwamba hakuwa akiwajua hapo mwanzo, ikabidi wafuatilie na kufanya research kuwatambua wasanii hao ni akina nani, na kuendelea kwa kusema kuwa lakini ninakumbuka mara ya mwisho nilipokuja Nigeria nilipata nafasi ya kuwashuhudia Davido na Wizkid wakitumbuiza. Sasa kwa kauli hii ambayo ameweza kuchukua nafasi kwa sasa, mashabiki wengi wamedai kuwa Davido kile ambacho alikisema ni kama alikuwa sahihi kuwa yani wao ni watu ambao tayari walikuwa wamekwisha kuzipiga hatua yeye pamoja na Wizkid, kisha wasanii kama kina Burna Boy, Rema, Mayorkun, Asake wakafuatiwa kutokana na kauli ya Bill Gates kudai kuwa tangu mwanzo alikuwa anafahamu Davido pamoja na Wizkid L, lakini hakuwa akiwafahamu Burna Boy na Rema. Hivyo baada ya mtoto wake kumwambia kwamba utapata bahati ya kukutana na wasanii hao kutokana na kuwa yeye ni shabiki wao, yani Burna Boy pamoja na Rema, so hawa ni New Cats. Sikia hiki ambacho Bill Gates anakisema hapa. Hii hapa ni SnS Manager.
Of course, being here in Nigeria, I can't help but mention the amazing creativity that goes on here. Afrobeats from Nigeria are popular everywhere. When my daughter Phoebe heard I was coming to Nigeria, she said, "Oh, you're lucky you get to go see Burna Boy and Rema." So I had to look them up because I'm so hip. But I also remember the last time I was here, I did get to see Davido and Wizkid perform, and I was quite impressed with that. So, my kids think I've come to a very hip place. And of course, the music may be the most visible, but broadly across all cultural areas, whether it's authors or movies, Nollywood, there's some great work going on. And it's a significant industry. So that, it's great, particularly here in Lagos, to have that leadership. So across many areas, the creativity and entrepreneurship really is why I'm optimistic that despite huge challenges, Nigerians will have a great future and bring wonderful things to the world.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.